Tukiangazia sasa saratani iliyo tofauti, ni kwamba maafisa wa ujasusi kutoka kitengo cha kupambana na mihadarati wamemkamata raia wa Tanzania Mujib Suleiman kwa tuhuma za kushiriki biashara ya dawa za kulevya.
Suleiman alipatikana na heroin yenye thamani ya shilingi milioni 21 na anadaiwa alitoa Brazil. Polisi wanamsaka mwanamke anayejulikana kama Nasim Athman Mohamed anayesemekana alisafirisha dawa hizo kutoka Brazil kupitia Juba nchini Sudan Kusini, kisha mjini Kampala hadi Nairobi na hatimaye Mombasa.
Polisi wanasema kwamba kuna wafanyabiashara mashuhuri ambao wanahusika na mihadarati ambayo inauzwa katika maeneo ya Mombasa, Mtwapa na Malindi.
Wakati huo huo, biashara hiyo haramu za dawa za kulevya inahofiwa inavutia wanawake zaidi huko Mombasa.
Mwaka huu wanawake wasiopungua 8 wametiwa mbaroni kwa kupatikana na heroin au cocaine, lakini maafisa wa usalama wanadai kuwa wanawake wanaoshiriki biashara hiyo wanatumiwa na walanguzi wakuu wasiotaka kujulikana.
Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Ulanguzi wa dawa za kulevya unaendelea katika kaunti ya Mombasa licha ya operesheni zinazofanywa pamoja na Marekani kuwakamata wana wawili wa mlanguzi wa kimataifa Ibrahim Akasha aliyeuawa Uholanzi.
Unajua hizo visa husababishwa na viongozi wetu bana. Hao ndio wanaleta hizi madawa, ndio wanatuuzia na vijana wetu wanaangamia. Sasa kukomesha hizi vitu mpaka hao wakubwa washikwe, washtakiwe.
Tunapata habari muhimu ya wale ambao wanahusika na hiyo madawa, wale ambao ni wakubwa wao, na hata wao tutawakujia, tutawakamata wote. Hakuna mkubwa yote kwa madawa. Madawa ni madawa, hata kama uko position gani within the society.
Juni mwaka huu raia wa Tanzania Hussein Masud Eid alishtakiwa baada ya kupatikana na kilo 10 za heroin za thamani ya shilingi milioni 30 na alifungwa miaka 30 gerezani.
Tunajua inapitia pande ya South Coast, lakini kule huu imetoka because tunajua hata hii madawa haifanyiwi hapa Afrika, zinafanyiwa nje, na hiyo mataifa inajulikana yale, hata mpaka iko na industry zake.
Aprili mwaka huu maafisa wa ujasusi wa kupambana na mihadarati walimkamata Salima Bakari mwenye umri wa miaka 62 na Zainab Abdi Farah mwenye umri wa miaka 40. Polisi waliwapata wawili hao na kilo 1 ya heroin ya thamani ya shilingi milioni 3. Inadaiwa wawili hao wamekuwa wakifanya biashara hiyo mtaani Soweto, Kisauni, na imedaiwa kuwa wana uhusiano na Swale Yusuf Ahmed maarufu Kandereni ambaye ni mlanguzi mkubwa.
Na wanatake advantage ya kwamba pande ya akina mama they are new entrants kwa hiyo biashara na hatutawajua, lakini we are catching up with them.
Tunaona kina mama pia wanatumia kuleta hizi mihadarati, wamekuwa ni maagent wa kuleta mihadarati.
Sasa ndo wanatumia wanawake because it's easier, because women are not easily suspected.
Hata kuna sehemu pale Changamwe kielekea airport panaitwa Kwaola. Siku ingine mimi nikapitia hapo, mama mwenyewe ndio anauza, mama aswa amevalia mbuimbui.
Huku idadi ya wanawake wanaoshiriki biashara ya mihadarati ikiongezeka, kuna kesi kadhaa ambazo hazijakamilishwa huku washukiwa wakiwa nje kwa dhamana. Baadhi ya watuhumiwa ni Bwana Hamad Farah, Abubakar Yaya na Abdulmajid Msalem. Polisi wamedokezea kuwa Bwana Hamad ana uhusiano na Hamed Bakari aliyejulikana kama El Chapo ambaye alihukumiwa kifungo cha miaka 24 gerezani.
Wengine wale tumeshika, unapata even relatives, either bibi au dada ya watu ambao tayari tumeshika.
Biashara hiyo haramu imechangia kuongezeka kwa visa vya uhalifu hasa katika maeneo ya Kisauni, Majengo, Likoni, Mtwapa na Nyali. Vijana wengi wanashiriki uhalifu baada ya kutumia dawa za kulevya.
Vijana wengi wamepotea sana katika hili swala tata la mihadarati, kutumia madawa ya kulevya, bangi.
Takwimu kutoka shirika la Kenya zinaonyesha kwamba mwaka jana biashara ya dawa za kulevya iliongezeka kwa asilimia 44 na hivyo kungali na kibarua kikubwa kwa serikali na jamii kwa ujumla katika kupambana na ulanguzi wa mihadarati katika kaunti ya Mombasa hata baada ya kuhukumiwa kwa wana wa Akasha. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.